Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na binti yake pekee TIFFAH. Moja kati ya video ambayo ameiposti Zari the Boss Lady akiwa na binti wake wa pekee huyu ambaye ni TIFFAH ni video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, video ambayo Zari the Boss Lady ameposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Inaonekana hapo kama wanapiga story na binti yake huyu pekee. Zari the Boss Lady ana watoto watano, lakini wanne ni wa kiume. Mmoja pekee ambaye ni TIFFAH ndo mtoto wa kike kwa Zari the Boss Lady. Sasa Zari the Boss Lady amekuja akatusanua kitu kutoka kwa mtoto wake huyu wa kike ambaye ni TIFFAH. Amekuja akaweza kuandika moja ya ujumbe baada tu ya kuweza kuposti moja ya video hiyo ambayo tunaendelea kuitazama hapo, video ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe akiwa na TIFFAH. TIFFAH ambaye ni mtoto wa DIAMOND Platnumz. Na kwa watoto wa DIAMOND Platnumz nadhani ni binti pekee pia. Oh, kweli huyu mtoto ana bahati kweli kweli. Mmoja kati ya watoto wenye bahati, kwa sababu DIAMOND Platnumz watoto ambao wanafahamika na tunawaona wakienda kwa bibi yake ni watoto watatu, ambaye ni TIFFAH mwenyewe, Nillan pamoja na NJ. Ni binti pekee kwa DIAMOND Platnumz. Sasa baada ya kuposti video hiyo ambayo unaitazama hapo, alikuja akatia neno hili hapa kama ya kwamba she doesn't like be bossed around the brothers, she wanted to be a boss. Anakuambia kwamba hapendi kusimamiwa na ndugu zake, hapendi kusimamiwa na kaka zake, anataka kuwa bosi. TIFFAH ndoto yake ni kuja kuwa bosi. Hapendi kufanya kazi akiwa amesimamiwa na ndugu zake, hapendi kufanya kazi akiwa amesimamiwa na kaka zake. Yeye anachotaka kuwa ni kuja kuwa bosi. Huyu ni bosi wa baadaye. Mrembo pekee kutoka kwa TIFFAH, mrembo pekee kutoka kwa Zari the Boss Lady, na ni mrembo pekee kutoka kwa DIAMOND Platnumz. Ni bahati iliyoje! Huku ana makaka na huku pia ana makaka peke yake. Ni binti pekee wa Zari the Boss Lady na ni binti pekee wa DIAMOND Platnumz. Anakuambia kwamba hapendi kusimamiwa na ndugu zake, anataka kuwa bosi wa baadaye. Mtoto huyu atakuja kuwa bosi wa baadaye. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Zari the Boss Lady ambaye ni mama yake mzazi. Mama yake mzazi huyu ameweza kuandika ujumbe huo kwa mwanae, kwa binti yake pekee, kuwa hapendi kusimamiwa na ndugu zake, kaka zake, lakini yeye anataka kuwa bosi. DIAMOND Platnumz, kuna ujumbe wako huku kutoka kwa baby mama wako ambaye ni Zari the Boss Lady, binti yako wa pekee ambaye ni TIFFAH hapendi kusimamiwa na ndugu zake, hapendi kusimamiwa na kaka zake. Yeye anawaza kuja kuwa bosi, na ni kweli atakuja kuwa bosi wa baadaye. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Zari the Boss Lady. Zarina bwana ameandika ujumbe huo kwenye video ile ambayo ilikuwa inaonekana kama vile wanapiga story na mama yake. Kwa hiyo nafikiria ni maneno ya TIFFAH akimwambia mama yake kwamba mimi bana sipendi kusimamiwa na ndugu zangu, sipendi nikiwa nafanya hiki labda ndugu zangu wananiona hivi na hivi. Mimi nataka kuja kuwa bosi wa baadaye, mimi nitajiongoza, mimi nitafanya hiki. Ni moja kati ya misimamo ambayo nafikiria kwenye story hizo ambazo alikuwa anapiga kwenye video hiyo ambayo tumeitazama huko nyuma, ndio alikuwa anamwambia mama yake. Mama yake akawa anafurahi tu, akaona de, hebu acha na mimi niandike caption hii ili hata baba yako huko alipo aone moja ya ujumbe huu kwamba haupendi kusimamiwa, lakini wewe unataka kuja kuwa bosi. She doesn't like be bossed around by the brothers. She wanted to be the boss. Anakuambia hapendi kusimamiwa na ndugu, anataka kuwa bosi, atakuja kuwa bosi, anataka kuwa bosi. Huyo ni TIFFAH, mtoto wa DIAMOND Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Zarina kupitia ukurasa wake wa Snapchat na akaposti video hiyo akaandika ujumbe huo. Hebu tia maoni yako hapo. Je, unazungumzia nini ujumbe huu wa mtoto huyu? Mtoto hapendi kusimamiwa na ndugu zake, mtoto hapendi kusimamiwa na kaka zake. Yeye anawaza kuja kuwa boss wa baadaye kama ilivyo kwa mama yake mzazi. Mama yake mzazi ni boss kweli kweli.